Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli twasikitika sana kwa huu mkasa uliotokea katika Mvita sub county, kwamba wabunge wameonyesha dhahiri shahiri kuwa malengo yao ni basari, si kuangalia mazingira ya wanafunzi. La, la, hawaangalii mazingira ya wanafunzi. Haja yao kubwa wabunge tulionao ndani ya Mombasa County ni basari peke yake, lakini kujali mazingira ya watoto wetu hawana habari. Ndio ukaona wabunge wamekuwa na kiburi vikubwa sana katika masala ya wanafunzi, masala ya miradi. Miradi gani ambayo wametufanyia wabunge hawa, isipokuwa lao kubwa ni basari. Kwa hivyo ni fedheha kwa wabunge hawa na Department of Health of Mombasa County. Hii imeonyesha ishara gani? Kwamba wale kitengo cha health hakiwajibiki kuangalia hizi kampuni. Sasa haya ndio matatizo ambayo yametupata vijana wetu leo. Yaonekana yale mambo hayakuanza leo, ndio kapata vijana jana wamedhurika. Lakini haya je, tuliwaambia ndugu zetu wa Mvita kwamba Boy Scout si kiongozi. Boy Scout leo, Boy Scout mwangalieni amepeza lini kutembelea mashule Boy Scout, isipokuwa mkasa huu alipanic vijana alipopata habari kwamba vijana wamedhurika na chemical. Sasa we ni mbunge gani ambaye hujali mazingira ya wanafunzi, alafu kifika wakati wa shule zafunguliwa, Boy Scout atoa basari? Hujali afya za wanafunzi bosi, wewe ni kiongozi gani nyinyi wabunge? Leo wabunge wengi ndani ya Mombasa County utapata mwaka mzima, miaka miwili mitatu hajatembelea shule, yeye ni basari. Basi kitu cha pili, nasikitika sana ndugu zanguni kwa waziri wa biashara ndani ya Mombasa County. Masala haya haya, angalieni biashara hizi ambazo ziko ndani ya Mombasa County. Waziri Osman, biashara hii ikifanyika huwezi kwenda kuangalia mabaa yalivyo mengi, mazingira gani ambayo yako ndani ya Mombasa County, Waziri Osman. Ndio nikamwambia Governor wa Mombasa, umefeli kutuwekea viongozi kama hawa. Failure. Leo mazingira gani ambayo waziri huyu wa biashara anajali pesa lakini hajali mazingira ya wanafunzi? Ndio nikawaambia mabaa na shule nyingi ni baa. Angalieni madhara yaliyotokea jana hapo Majengo. Huyu ni waziri kweli huyu jamani? Alafu anakwambia Department of Tourism, wazungu wakija waende wapi? Mama Ngina. Hata kubuni ajira hajui. Sasa ni matatizo haya ndugu zangu, ni kwa viongozi kama hawa, ni matatizo, ni matatizo. Leo ukizungumza nini utaambiwa oh, shule itaperform vipi mazingira yenyewe duni. Alafu waziri wa biashara anajali pesa kuliko mazingira ya wenyeji. Fanya leki jamani. Kitu chengine ni kwamba tuangalieni waziri wa miundo misingi ndani ya Mombasa County. Anatuambia amefanya kazi kubwa. Kazi gani ametufanyia ndani ya Mombasa County? Kazi gani ambayo amefanya ndani ya Mombasa County? Isipokuwa ni kupika raia kwamba amefanya, lakini hatuoni lolote ndani ya Mombasa County. Barabara gani? Leo kama leo watalii wanakuja kwa wingi Mombasa, kuna blackout, mataa hayawaki, security light. Huyu ni waziri kweli? Ama anajali fedha tuzingie? Ndio wale anakuambia sisi tumekuja tupate pesa mwisho wa mwezi, miaka 5 kisha tutaregeshwa. Wengi wananiambia mimi kwamba profesa, hukutuweka sisi kama waziri wewe, tumechaguliwa na gavana, wewe piga kelele tu. Hao ni mawaziri wa Mombasa County, baadhi ya mawaziri. Kwa hivyo hawajali wananchi, wanajali pesa. Wanajali pesa, hawajali wananchi, miundo misingi wala nini. Wao ni matatizo. Waziri wa barabara failure, waziri wa biashara failure. Mtakwenda wapi nyinyi wakazi wa Mombasa County? Kitu chengine ndugu zangu ni masala ya kutamausha. Twamshukuru ndugu yetu Hamisi Mwaguo ile kazi anayofanya, lakini kunahitajika chairman wa fisheries. Chairman wa fisheries, kwa sababu hizi pesa zaliwa na nani? Fisheries nani anaipelekea? Kwa sababu pesa za wavuvi mpaka leo hazijatoka. Pesa za wavuvi hazijatoka, hawajapata wavuvi. Ndugu yangu mmoja yuko Old Town anaambia profesa, hizi pesa za wavuvi vipi na rais alizitoa? Naambia rais wetu ni yule rais wa kutenga, si rais wa kutenda.
Ni rais wa kutenga, ndio matatizo. Leo wako kunahitajika mtu kama PS, kama Murshid achaguliwe department hii ambayo anashikilia ndugu yetu Ali Hassan Joho, alikuwa anastahili kuwa ndugu yetu Murshid. Masala haya atakwenda patiwa mtu mwingine ambaye hana uzoefu na kazi, lakini ndugu yetu kama Murshid ana uzoefu wa hii department wa KMA. Kwa nini Murshid asipawe PS? Kwa sababu rais huenda akafanya reshuffle. Kwa hivyo sisi tunakwambia rais kwamba kunahitajika mtu kama Murshid apate department kama hii ya KMA, awe PS. Kitu cha mwisho ndugu zangu, mimi nasikitika mtu akija akituambia oh, gavana amefanya nini? Gavana mwangalieni anavyotoa chakula, hiyo ndo amefanya na basari, lakini mwananchi chini zipi anapata shida. Kitu cha kustajabisha, Mheshimiwa Senator Mohamed Faki, huyu ndio seneta ambaye safari hii amejikakamua na kufanya kazi na kusema pale ambapo mwananchi anahitajika apate milioni 100, milioni 100 kwa wakazi wa Mombasa County wapate kwa muda huu wa miaka sasa tuenda miaka mitatu, zaja milioni 100 zikiregeshwa Treasury. Tulipomuuliza waziri wa biashara Mombasa County asema hawajajipanga na hizi pesa. Angalieni, huyu ni waziri atafanya watu kazi. Milioni 100 zirudi Treasury hapa Mombasa kuganyiwa mama zetu, vijana wetu wajiendeleze kimaisha, wameshindwa kubuni. Waziri wa nini huyo? Wa biashara. Fanaleki, ndio nikakwambia gavana umefeli. Kama mawaziri ni hawa failure, wewe mwenyewe utakuwa vipi? Failure. Mimi nasikia uchungu sana kwa sababu Mohamed Faki aliwahi kuzungumzia Mikindani Social Hall, akazungumzia tena town mbele ya Harub Khatri. Harub Khatri kimya, Harub Khatri kimya. Sasa milioni 100 hamujui kuzipanga nyinyi kina Harub Khatri. Waziri wa biashara hujui kubuni pia. Masikitiko, viongozi gani tunawekewa sisi sarakasi? Sisi tunakwambia Mheshimiwa Gavana, fanya reshuffle ya mawaziri, kunahitajika kuwe na wanati kindakindaki, lakini kama mawaziri ni hawa failure. Kitu chengine ndugu zanguni, ndani ya Lamu kunahitajika usalama wa hali ya juu sana. Leo paka leo ndani ya Lamu watu wanashukishwa, wanaonyesha kitambulisho kama kule Lamu sio Kenya. Ajabu, ajabu. Kwa hiyo tunakwambia waziri utakayechaguliwa wa usalama, kunahitajika usalama sana ndani ya Lamu, kwa sababu uchumi hauwezi kuendelea kama hakuna usalama, na ndugu zetu wa Lamu wako na matatizo. Shukran sana.